Mheshimiwa Spika, hadi kufikia leo tarehe 6 mwezi huu wa 4 tunao wagonjwa 24. Mpaka asubuhi ilikuwa wagonjwa 22, lakini baada ya vipimo vya waliochukua vipimo jana na kufikishwa kwenye maabara zetu, mchana huu tumepata taarifa kwamba wagonjwa wawili wameongezeka, mmoja Tanzania bara na mmoja Zanzibar, na kufanya wagonjwa wote kuwa 24. Na hao ndio wamethibitika kuwa na ugonjwa huo. Kati ya wagonjwa hao watatu wamepona na kuruhusiwa kutoka katika hospitali na mmoja amefariki dunia, wakati wagonjwa 18 wanaendelea vema na matibabu. Mheshimiwa Spika, maelezo ya kitaalamu yanaonyesha kuwa virusi vya korona vinaweza kusambaa endapo mtu anagusa maji kama vile mafua, mate na makohozi ya mtu aliye na virusi hivyo na kisha kujigusa kwenye mdomo, macho au pua. Kwa kuzingatia hilo, serikali imeendelea kuwafuatilia watu wote ambao kwa nyakati tofauti wamekuwa karibu sana na wagonjwa hao. Hadi sasa watu 685 walikuwa wanafuatiliwa, ambapo watu 289 wamemaliza siku 14 za kufuatiliwa na vipimo vyao vimethibitisha kuwa hawana maambukizi ya virusi vya korona. Watu wengine 396 waliobaki wanaendelea kufuatiliwa ili kujiridhisha kuwa iwapo wana maambukizi ya virusi hivyo basi waweze kujitenga kwa kukaa kwenye maeneo maalum yaliyopangwa. Mheshimiwa Spika, hatua zinazochukuliwa katika kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona ni pamoja na kudhibiti mipaka yetu, kufanya ukaguzi au screening kwa wageni wote wanaoingia nchini kutoka nje, pamoja na kuwaweka katika uangalizi wa siku 14 kwenye maeneo maalum. Aidha, ndege za nje zinazoingia nchini zimeshajifuta zenyewe kwa sababu kwenye nchi unakotoka wamefunga mipaka na kwamba hakuna kuingia wala kutoka kwa ndege. Lakini pia ndege zetu nazo tumezizuia kufanya safari za nje. Kwa ndege zetu sasa zinafanya safari za ndani pekee. Tumezuia wafanyakazi kwenda nje ya nchi, tumeimarisha mipaka sambamba na kuhakikisha wasafiri wote wanaoingia nchini wanalazimika kuwekwa chini ya uangalizi wa lazima kwa siku 14 kwa lengo la kudhibiti mienendo ya wasafiri nchini chini ya ulinzi kwa masaa 24. Na nimetoka kuzungumza leo asubuhi mchana huu na wakuu wa mikoa wote, tena nilizungumza nao wiki iliyopita, lakini pia leo nimefanya tathmini ya kazi hiyo inavyoendelea na nimepata taarifa ya kila mkuu wa mkoa namna ambavyo wamechukua jambo hili kwa umakini mkubwa, na kila mkoa umeshatenga maeneo haya, na hasa kwenye wilaya zilizoko pembezoni kwenye mipaka yetu ambako abiria wengi sasa wanatamani kuingia kupitia barabara.